Hatimaye baada ya maneno yote Diamond Platnumz na Zuchu wamekutana, ni furaha tu kwa kwenda mbele. Mengi yametendeka hapo, utasikiliza kutokea hapa Hot Chamber bana. Hili hapa wanasema ni dongo kidogo kwetu sisi kina fulani ambao juzi mlizungumza sana bana, mkisema Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi mambo sio poa na hayaendi. Sasa hizi kisi kibao ambazo umeziona hapa, wewe utatuambia nini sisi bana? Ni kuruhusu tu kwenye vitu vya furaha kama hivi, wewe unakuwa pia sehemu ya mjadala huu. Unaweza kuniandikia ujumbe kupitia sehemu za maoni za Hot Chamber. Sasa hivi press imeandikwa comment bandugu zeni twende saa na vile tu una enjoy kuitazama Hot Chamber ukitokea wapi. Lakini kama wewe ni moja pia kati ya wale haters ambao hupendezi na hili penzi, basi utaniambia kile ambacho kinakuboa. Kama unaona Diamond Platnumz bado anakosea sana kudate na Zuhura as mfanyakazi wake, basi utaniambia pia kile ambacho kinakuboa. Hiyo sawa tu. Yani feel at home. Sisi jumbe zetu tunazipokea. Yani jumbe zetu zote tunazipokea zile ambazo tutuandikia, isipokuwa tu matusi. Kwenye hii video kuna hawa bodyguards wa Diamond Platnumz wanatazama wakitabasamu kweli kweli hapa baada ya Diamond Platnumz kukutana na Zuchu na mahaba mazito yakaonekana mbele yao hapa bwana. Wanasema nini huwa mnaita? Mnasema models hawa wanawake wembamba ni wale mnawaita ni easy to carry, si ndio? Bana, unaweza ukamrusharusha vile unataka. So unaona Diamond Platnumz vile akibembea hapa na Zuchu. Bana, kuna huyu bodyguard watu mmeandika mengi sana akitazama na tabasamu. Twitch Jeff unasema sasa Onesmo na kidogodogo huko nyuma mnajikuna kuna nini, tafuteni hela nyambafu nyinyi. Wanasema Zuchu naye bana, hapana, Tanasha ndio anamfiti Simba. Da, wewe na umetisha de babies. Basupa unasema saa Zuchu kashtuka nini, ila mapenzi bana. Anasema hapo Mange na shoga yake Hamisa wakiona hii wanasonya tu, utasikia Mondi kawa teja lazima Zuchu king'ang'a kachafua hali ya hewa na vitu kama hivyo hapo. Ayeye, huyo jamaa pia ameandika kile ambacho Mange huandika. Sasa anasema akiona hivi wana hug na nini, basi atakuwa roho inamuuma kweli. Fred Damu anasema huyu Onesmo anajua siri nyingi sana za Diamond Platnumz, kwa maana ya huyu bodyguard wa Diamond Platnumz. Divas anasema mwenye hiyo namba, mwenye wivu ajinyonge. Ila Diamond Platnumz wanaendana sana. Wabongo sisi bana. Sinsila unasema Diamond Platnumz we ni noma sana, ukikutana na Zuchu unakuwa na furaha ya kutosha. Sema watu hawalijui kwamba Zuchu ndio amani yako ya kweli. Ai. Sawa. Da. Sasa hii ni wiki ambayo kulikuwa na maneno mengi sana kwenye hili penzo. Bana, watu wanaita penzo. Kwenye pendo la Diamond Platnumz na Zuchu kumekuwa na story nyingi sana ambazo watu wanazizungumza. Moja kati ya hizo story ni kwamba Diamond Platnumz bana ameendelea pia na mambo yake mengine, na sasa hivi yeye na Zuchu hawako sawa. Unajua juzi pia kuna clip fulani hivi ambayo aliposti Zuchu mwenyewe aliandika, nafikiri ilikuwa ni clip ya audio ambayo alishare na alisema kama umekula na umeshiba nenda kalale, mapenzi waachie Wahindi. Unaikumbuka hiyo? Na wengi wakasema hapa tayari kashapigwa tukio, lakini wengine wakasema ni kweli, inasadikika yeye na Simba na Masimba hawako poa sasa hivi, kuna baadhi ya mambo yao hayaendi poa. Ndio maana Zuchu amefikia sehemu anasema kama imetokea tu umekula na umeshiba, wewe nenda zako ukalale, mapenzi waachie Wahindi. But haikuishia hapo. Unakumbuka pia kuna video kadhaa zilionekana Zanzibar, Diamond Platnumz ya Kilol na watoto wa kizungu huko, watu wakasema Diamond Platnumz, haya ndiyo mambo ambayo yanapelekea pia Zuchu kuamua kuachana naye na kuendelea na maisha yake. Sasa Mange humuita Zuchu king'ang'anizi. Zuchu bana ameonekana na Diamond Platnumz kwenye hii video akiwa na furaha ya kutosha, vile wanahag, wanakumbatiana, wanaruka ruka, wanamaliza mwaka bwana wakiwa pamoja. Niambie wewe na mtu wako kama mnamaliza mwaka pamoja, unaweza ukaniandikia pia ujumbe kama nyinyi pia penzi lenu mnalidumisha na mnaenda kumaliza 2023 mkiwa pamoja na mna enjoy pia kukutana kwa penzi lenu mpaka sasa hivi. Naona Diamond Platnumz na Zuchu wanakwenda kufunga mwaka pamoja. Au wewe ndio hivyo tena unaanza mwaka mpya na mambo mapya? Tuambie tu, liweke wazi, unaweza kupata mwenza hapa. Tuambie tu kwamba bana, mimi nataka kuanza na mambo mapya. Hongera mingi pia kwa Simba na Zuchu kwa kuwa wameendelea kudumisha pia upendo. Wanasema upendo ni ishara nzuri kwenye haya maisha yetu kuliko maugomvi ugomvi, si ndio? Wale kina fulani sisi hapa tutaweka wapi sura zetu? Timu Hamisa, timu T Dona, timu Zari the Boss Lady. I see you, bila itwa Samba.